Yake ni mwanamke na kijana wangu ni wa kiume, na alivyofanyiwa vile vitendo ni mbele yake pale. Sasa anasema tulifanyiwa vile vitendo mbele ya mheshimiwa na tukawa tunatishiwa kwamba tutapigwa bastola tutupiwe baharini. Hivi vitu kwa kweli vina ziwani. Kwa hivi vitu inaniuma. Kwa nini afanye hivyo? Mbona hata yeye ana watoto, kama ni watoto anao kwa kweli. Sawa, mimi sikatai mtoto anaweza akawa amefanya kosa, lakini kuna sehemu za kuwafikisha. Nilifikiri polisi siku hiyo nitakapoenda, walivyoniambia njoo kesho na mwanao saa 2 asubuhi, labda watanipa msaada na kunielimisha zaidi kwamba mtoto wako amefanya nini. Lakini siku pale niliambiwa, mzee ondoka, nendeni sasa. Tulipofika hapa tukakaa mpaka saa 3. Yule askari ambaye alikuwa anampeleleza kijana wangu alipofika pale, alituambia amekuja, tukamwambia ndio. Akasema sasa mzee na kijana wako nyewe nendeni tu nyumbani. Katembeni tembeni, nitakapowahitaji nitawapigia simu alafu mje.
Anayewaambia hivyo ni askari.
Ni askari ambaye alikuwa anampeleleza kijana wangu ambaye ndo alionipigia simu, akaniita njoo mchukue kijana wako, njoo mfuate kijana wako yuko kituoni huko. Ndo nikaenda pale. Ndo huyo nilifikiria kwamba kwa sababu hili tukio ni kubwa na yeye kama waziri basi pengine angetaka hata wazazi wao vijana awaone pia ili tuweze kujua, atueleze labda vijana wenu bado wamefanya moja mbili, lakini hakufanya hivyo wala sikutumia mtu yoyote wa serikali wala nini wala nini. Kilio changu kwa kuwa Mheshimiwa Rais yupo na ni msikivu na anasikiliza sana wananchi wake, aangalie, je, hiki kilichotendeka ni haki? Na kama ni haki, kama sio haki, basi mimi namuomba Mheshimiwa Rais atumie sheria ambazo zinaweza zikatoa haki pande zote mbili, kwa sababu yule ni mheshimiwa na hiki alichokifanya hakistahili kabisa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.